Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Msikilizaji wa Divine FM Radio, ni siku nyingine tena ya Alhamis. Ni kuarike katika kipindi kizuri, kipindi cha kifungua kinywa na kipengele cha pata ufahamu. Na karibu uweze kuungana pamoja nasi ili uweze kupata ufahamu. Langu jina Lucia Silvester Nyamasheki, na bila kupoteza wakati msikilizaji, nikwambie leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema madhara ya kuweka nadhiri usiiondoe. Madhara ya kuweka nadhiri usiiondoe. Wadhamini ni kanisa la Christian Gospel Revival Assembly. Leo kuna ibada ya maombi pamoja na maombezi ambapo inaanza saa 8:30. Kwa hiyo ukifika saa 8 kamili itakuwa imekaa vizuri zaidi kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho. Lakini watu wengi mmekuwa mkituma SMS mnataka maombi, maombi, maombi. Kwa hiyo leo ni ibada ya maombi pamoja na maombezi saa 8:30. Ibada inaanza, watu wote mnakaribishwa. Na hapa studio leo msikilizaji ninaye mtu wa Mungu. Shalom, shalom.
Shalom, shalom Maranatha.
Shalom, karibu.
Asante. Ninapenda kumshukuru Mungu Baba kwa kunilinda na namshukuru Mungu kwa ajili ya wewe msikilizaji mpenzi wa Divine Radio popote pale ulipo kwa kukufikisha tarehe ya leo. Ni muujiza. Mimi nasema ni muujiza kwa sababu tumesafiri kwingi, tumekutana na mambo mengi na bado Mungu anatutetea. Anaitwa Ebeneza, maana Ebeneza hata sasa Bwana anatusaidia. Basi leo nataka nizungumzie madhara ya kuweka nadhiri usiondoe. Na watu wengi wanatamani Mungu awajibu kwenye mahitaji yao, wanatamani wapate watoto, wanatamani wapate waume, waolewe, wapate wake waoe, wapate maisha bora, maisha mafanikio, lakini kuna kikwazo kinaitwa nadhiri. Wengi wamekwama hapo kwenye nadhiri. Kuweka nadhiri usiondoe au kukakawia kuiondoa, kuna madhara au athari za kutoiondoa hiyo nadhiri. Labda nianze kuelezea maana ya nadhiri. Nadhiri ni matokeo, ni matoleo ya hiari ambayo mtu anakuwa ameyaweka kwamba Mungu akifanya jambo fulani nitamtolea kitu fulani. Mungu akinipa mume nitamtolea Mungu kitu fulani. Mungu akinipa mtoto nitatoa kitu fulani. Kwa hivyo ni sadaka ya hiari ambayo mtu anakuwa ameiweka kwa ajili ya Mungu ili Mungu aweze kutakabali sadaka zake. Mtu anaweza akaweka hiyo nadhiri au asiweke nadhiri. Kwa hiyo sio lazima uweke nadhiri, na yako makanisa mengine ambayo yanalazimisha watu waweke nadhiri. Sisi hatutaki mtu aweke nadhiri kwa lazima, kwa sababu ni matoleo ya hiari au ni sadaka ya hiari. Pamoja na kuwa ni matoleo au sadaka ya hiari, inapotokea umeiweka hiyo nadhiri, ni lazima uiondoe hiyo nadhiri na si hiari tena. Ukishaiweka inakulazimu uiondoe hiyo nadhiri, kwa sababu usipoiondoa Mungu anachukizwa. Hii ninataka ijulikane sana moyoni mwako kwamba unapoweka nadhiri wakati wowote lazima uiondoe mapema ili isije ikawa tanzi au kikwazo kwenye mafanikio yako au maisha yako. Pia nadhiri ni miongoni mwa sadaka maalumu ambazo watu wanakuwa wameziweka, wamejifungamanisha katika hizo sadaka kwamba Mungu atakapokuwa ametoa basi nitatoa kitu maalumu ambacho kitampatia Mungu sifa au utukufu. Ipo kwenye kundi la zaka hiyo sadaka maalumu au nadhiri, iko kwenye malimbuko, iko kwenye dhabihu, iko kwenye shukurani. Kwa hivyo unaweza ukakuta nadhiri, unaweza ukatoa sadaka ya nadhiri, ukatoa zaka ya nadhiri, ukatoa sadaka ya malimbuko, hiyo nadhiri ya malimbuko au dhabihu au shukurani. Kwa hivyo unajikuta sadaka ni sadaka, lakini unapoamua kutamka, maana kutamka ndio nadhiri, maana yake unaweka kiapo au unaweka fungamano na kile ulichokisema kulingana na mahitaji ulionayo. Kwa hivyo nadhiri inakufunga ili usifanikiwe mpaka utakapokuwa umeiondoa. Pia nadhiri ni miongoni mwa sadaka maalumu na pia kutokuitimiza sadaka hiyo au nadhiri hiyo ulioiweka kunaweza kukakuletea laana. Kwa hivyo watu wengi wanaotembea juu ya laana kwa sababu ya kutoziondoa zile nadhiri katika maisha yao, kama ilivyo unapokuwa hutoi zaka au dhabihu au shukurani mbele za Mungu. Kwa hivyo unatembea juu ya laana ya nadhiri iliyokufunga. Kitu chochote ambacho unatamka kwa kujifunga mwenyewe kwamba Mungu akinitendea jambo fulani basi nitafanya hivi. Kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo, alitoa nadhiri kwa Mungu kwamba ninaenda na wakati narudi Mungu akiwa pamoja na mimi, akanipa chakula, akanipa mavazi, akanipa mke, akanipa watoto, nitamtolea Mungu zaka au fungu la 10. Na kweli alikuwa mwaminifu, alitoa fungu la 10 kwa sababu watu wa zamani au watu wa kale waliotutangulia walikuwa wanatembea na Mungu wakati wote katika uwepo wake, na hawakuacha kutimiza zile nadhiri walizokuwa wakiziweka, kwa sababu walijua madhara ya nadhiri ni makubwa, yanaweza yakaondoa maisha yako kiroho pia na kimwili. Njia ya kuondokana na laana hiyo ni wewe kuiondoa hiyo nadhiri uliyoiweka. Wako watu hapa wamefungamanishwa na nadhiri ambazo hawajazitoa na wanataka Mungu awape watoto, wanataka Mungu awape waume, wanataka Mungu awape kazi, wanataka watu Mungu awape mitaji, lakini kuna mambo ambayo waliyatamka au walijifungamanisha katika kutamka kwamba Mungu akinifanyia hivi nitafanya. Mpendwa msikilizaji wangu popote pale ulipo, nadhiri hutimizwa mara tu baada ya wewe kujibiwa maombi yako. Unapokuwa umejibiwa ambayo kwayo uliweka nadhiri kwa Bwana, au mara baada ya muda kutimiza nadhiri uliyoiweka kuwadia. Kwa hivyo inapokuwa umesema nitamtolea Mungu kitu fulani, basi ni vyema ukaiondoa hiyo nadhiri, kwa sababu nadhiri haichukui miaka. Nadhiri ni kitu ambacho unatakiwa ukiondoe kama Mungu anavyokujibu pindi unapokuwa umehitaji, ukapeleka hitaji lako Mungu akakujibu, basi unatakiwa uiondoe. Kukawia kuiondoa nadhiri yako ni sawasawa na kutoitimiza nadhiri hiyo. Kwa hivyo unapo delay, ile delaying tactics ambazo unazitumia wewe kwa ajili ya kudoje au kukwepa usitoe hiyo nadhiri, ni sawasawa na mtu anapokuwa anatakiwa alipe kodi. Unapochelewa kulipa kodi, kuna penalty au kuna faini ambazo unatakiwa ulipe. Kwa hivyo chochote kile ambacho unatakiwa ukitoe kwa wakati, basi kinatakiwa kitolewe kwa wakati, kwa sababu nadhiri au zaka zinakuwa na riba. Chochote kile ambacho Mungu ulimwahidi kina riba nyuma yake, au kina faini au kina penalty kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ni vizuri kwa kadiri unavyokawia kuiondoa hiyo nadhiri, ndivyo mabaya yanavyokujilia wewe kwenye maisha yako, na yanaweza kakupata au yanakupata. Ndio naona shida haziishi kwenye mafamilia, shida haziishi kwenye maisha ya mtu kwa sababu ya zile nadhiri ambazo mtu anakuwa ameziweka. Kuna mtu mwingine anasema, Mungu, mimi ukinifanikisha katika jambo fulani nitatoa. Kuna familia moja walitaka walinishangaza, walikuwa wameuza kiwanja na kiwanja hicho kilikuwa kinauzwa muda, nyumba hiyo ilikuwa inauzwa muda mrefu na haikununuliwa kwa muda huo, mpaka yule mama alipokuja hapa, basi akanieleza jinsi ambavyo nyumba ile imekawia kuiuza, na naomba mtu wa Mungu niombee, ikiuzwa mimi nitatoa fungu la 10. Hiyo ni nadhiri. Kwa hiyo unaposema nikiuza nyumba yangu nitatoa fungu la 10, hakutoa hiyo fungu la 10. Baada ya siku moja nikawa ninaombea watu, natembea, nikamuona yule mama, nikamuuliza ile nyumba iliuzwa? Akaniambia iliuzwa. Uliuza kwa shilingi ngapi? Iliuzwa kwa milioni 40. Ehe. Ulitoa shilingi ngapi? Oh, mimi nilitoa 200,000 tu. Unaona? Kwa hivyo inaonekana kwamba watu wengi wanaingia kwenye laana ya wizi. Unapoingia kwenye laana ya wizi, maana yake wewe unatamkwa kama jambazi. Unapoacha kuiondoa nadhiri ile na wakati Mungu amekujibu, tayari wewe unaonekana kama mhalifu sugu.
Ni sawa sana wale wahalifu wanaofungwa miaka jela maisha, wanakuwa wamekamatwa labda na bunduki, unaona. Kwa hiyo ni muhimu sana wana wa Mungu kuwa makini katika kuondoa hizo nadhiri. Nimesema kwa kadri unavyokawia kuiondoa nadhiri, hivyo ndivyo unavyoweza kupata mabaya au laana ikakujilia juu ya maisha yako, na mabaya yakakujilia na kukupata popote utakapokuwa, kwa sababu unatembea ukiwa umewekwa alama ya mwizi. Unaweza kushangaa ni kweli umejibiwa maombi yako, lakini kwa upande mwingine ni kama vile ambavyo unaharibikiwa mambo yako au mambo yako yanaharibika. Kwa nini? Ni kwa sababu haujatimiza kuiondoa nadhiri ile uliyoiweka. Unaweza ukawa umepata mtaji, si ulimwomba Mungu akupe mtaji, Mungu akakupa mtaji, ukatokea kutapeliwa au ukaibiwa. Ni kwa sababu tunapoweka nadhiri, shetani huwa anaangalia kile ambacho ulikitamka, kile ambacho ulifungamanishwa nacho. Unajua maneno yana nguvu, yale tunayoyatamka shetani anayaangalia mno, kwamba huyu mtu ninajua hana maarifa, kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na tutaenda kuyachunguza maandiko ili tuweze kuona yanasema nini kuhusiana na hoja hii inayohusu nadhiri. Kwa hiyo kuna madhara ya kuweka nadhiri usiondoe, na ukiweka nadhiri unatakiwa uiondoe, usikawie kuiondoa. Basi twende kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 5 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 6. Basi nitasoma. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa. Kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Unaona madhara ya kusema unachokisema mbele za Mungu, au ukajifungamanisha na mtu. Unajua unaweza ukamwekea Mungu nadhiri na pia ukamwekea mtu nadhiri. Katika ile nadhiri, unapokuwa umeivunja ile nadhiri ukaacha kuiondoa au ukasaliti kila ambacho ulikuwa umekisema, kuna madhara yanatokea. Kwa hivyo tutaenda tunanyambulisha kila ambacho maandiko yamesema ili tuweze kuona jinsi gani tunaweza tukajinasua kwenye ili tatizo la madhara ya kuweka nadhiri tusiondoe. Kutokana na maandiko haya tunaona madhara ya kuweka nadhiri na usiondoe au ukakawia kuiondoa. Kukawia kuiondoa ni sawasawa na kutoiondoa kabisa, na madhara yake ni haya ambayo nitakwenda kukuonyesha. Kwa lazima tuwe makini sana. Chochote kile ambacho unatamka mbele za Mungu madhabahuni, alafu usikiondoe hicho ulichokitamka, kinaweza kikala maisha yako, kikala uchumi wako, kikala mafanikio yako, kikala familia yako. Unakuta familia zingine zinakuwa na mikasa, mikasa, mikasa. Huwezi kujua yule baba mzazi wa ile familia alitamka nini mbele za Mungu na akaweka nadhiri kuhusu kitu gani ili aweze kukitoa. Moja, Mungu anakuwa hawi radhi na wewe. Kwa hivyo Mungu anapokuwa hawi radhi na wewe, maana yake hawezi kukukubali tena. Kibali chako kitaondolewa juu yako. Kwa hivyo ulikuwa unapata kibali mbele za Mungu, lakini kibali kinaondoka kwa sababu ya kutoiondoa hiyo nadhiri ambayo ulimwekea Mungu au ulijifungamanisha kwa maneno ya kinywa chako. Ndio maana ukiona kwenye kitabu ile mstari wa 6 anasema, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Kwa hivyo kunakuwa na madhara ya yale uliyoyatamka yakasikiwa mbele za Mungu, au watu waliyasikia, au mtu aliyasikia ukisema. Unaweza ukasema peke yako mbele za Mungu kimoyomoyo, au ukasema mbele za kanisa kwamba mimi nitamtolea Mungu jambo kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu umesema moyoni mwako hakuna Mungu, yaani umekuwa mpumbavu. Maana yake unapokataa kuiondoa ile nadhiri uliyoifanya na Mungu au uliyoifanya mbele za Mungu, unakuwa radhi, hawi radhi na wewe, unaitwa mpumbavu.
Mpumbavu ni yule anayesema hakuna Mungu, na unapokataa kuiondoa ile nadhiri, maana yake unaitwa mpumbavu na umekataa kwamba Mungu yupo. Kwa nini? Kwa sababu unapoiweka nadhiri, ukimuomba Mungu akutendee jambo fulani na kwa kweli Mungu akakutendea, alafu wewe ukaacha kuitimiza nadhiri yako, ni sawasawa na kusema si Mungu aliyenitendea jambo hili, ni uweza wangu. Kwa hivyo unapoona ni uweza wako na akili zako, maana yake umemuondoa Mungu kwenye majibu yako ya yale uliojibiwa. Na watu wengi wanafikiri labda ni waganga waliowafanyia dawa au ni maombi ambayo aliyaomba kwa mtu fulani, si Mungu aliyeweza kuwajibu. Kwa hiyo si vema kutegemea akili zako au mawazo yako kwamba wewe ndio ulijibiwa kwa sababu uliomba mwenyewe kwa nguvu zako. Hatutegemei nguvu zetu wala hatutumaini nguvu zetu, maana Mungu haokoi kwa nguvu zako wala haokoi kwa upanga, bali anaokoa kwa Roho wake Mtakatifu. Biblia inasema wewe ni mpumbavu na Mungu hawezi kuwa radhi na wewe. Kuna watu hapa anasema Mungu akinipa kazi nitatoa mshahara. Kuna kitu kinaitwa malimbuko. Malimbuko ni jumla ya mshahara wote uliopokea kwa mara ya kwanza, ni uzao wa kwanza. Kwa mfano unasema Mungu akinipa kazi nitamtolea mshahara wangu wote. Na mtu anapofika mahali akapata ule mshahara, anaamua kuiba ule mshahara. Hampi tena Mungu huo mshahara, hayo malimbuko ambayo ni uzao wa kwanza, first fruit. First fruit ni muhimu sana kwa sababu inakuwa ni nadhiri umeiweka ili Mungu akupe kazi. Na anapokupa kazi, kwa sababu ulishamwambia Mungu atakupa akikupa kazi utatoa mshahara wote. Sasa mtu anaanza kujihurumia, anasema nitawezaje kutoa mshahara wote, nitakula nini? Pindi wakati hana kazi alikuwa anaona ni heri akipata mshahara utoe wote kwa Mungu. Lakini anapopata kazi hakumbuki tena kila alichokuwa amekitamka, na hakumbuki kwamba kina madhara nyuma yake. Chochote kile ambacho umemwahidi Mungu kina madhara nyuma yake, kina laana, kinaweza kula maisha yako, kikala mafanikio yako na kikala familia yako. Mungu hawi radhi na wapumbavu. Kwa wewe unahesabika kwa wewe ni mpumbavu. Tafadhali mwana wa Mungu, kwa lugha ya Kimakonde unaweza chonde chonde. Usije ukajaribu kumwekea Mungu nadhiri alafu usiondoe, unaweza ukapata madhara makubwa. Kuna watu wengine wanatafuta watoto leo, hawajapata watoto kwa sababu walimwekea Mungu nadhiri na hawajawahi kutimiza hizo nadhiri mpaka leo. Kwa hivyo zinawatafuna, zinafunga tumbo lao la uzao, linafunga. Kwa mfano mwaka huu, mwaka wa kinabii umesema ni mwaka wa uzao mpya. Kwa hivyo kama umeingia mwaka 2018 unayo nadhiri ambayo unatakiwa uiondoe, alafu bado unaendelea kutoiondoa hiyo nadhiri, maana yake itakula uzao wako ambao utakwenda kuzaliwa, uzao mpya. Toka tarehe 1 tulikuwa na neno la kinabii kwamba mwaka wa uzao mpya, Mungu atatuzalia mambo mapya kwenye maisha yetu, uzao wa tumbo, uzao wa ardhi, uzao wa nchi, uzao wa kila kile tutakachokiwekea mikono, na hata kazi ya mikono yetu zitabarikiwa. Ndio maana ukiangalia kwenye mstari huu wa mwisho anasema, kwani Mungu akukasirikia sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako? Ina maana ndani ya mikono kuna uzao. Kwa hivyo unapokataa kutimiza ile nadhiri au unapokawia kuiondoa ile nadhiri, maana yake chochote utakachotia mikono kitakufa. Chochote kile utakachokifanya hakitafanikiwa. Kwa hivyo tunaona usiitwe mpumbavu tena. Kibali cha Mungu kikiondoka juu yako, mabaya yanaanza kukupata: ajali, mikosi, kutokubalika na wanadamu, kukataliwa na watu, kazi hukataa, biashara hukataa, kila unachokifanya kinakukataa. Unavyoona dhambi zote, uongo, dhambi za uzinzi, uasherati na vitu kama hivyo vinaondoa kibali mpaka Mungu awe amekuridhia, ndipo Mungu anapokuweza kusamehe ili uendelee kupata kibali. Jambo la pili, jambo la kwanza nimesema Mungu anakuwa hawi radhi na wewe, anaondoa kibali chako na hawezi kukubali tena kwa sababu ya kutotimiza ile nadhiri. Jambo la pili, Mungu ataikasirikia sauti yako. Hata ukiita Mungu hatasikia. Chochote ukisema mbele za Mungu hawezi kukusikia, maana hawi radhi na wapumbavu. Kwa maana gani? Sauti yako ni maombi yako.
Kila ambacho utakiomba hakitasikiwa mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa nini Mungu hawi radhi na wewe na wala hawezi kuisikia sauti yako? Kutotimiza nadhiri uliyoiweka kwa Mungu kunapelekea Mungu ayakasirikie maombi yako. Kwa nini? Kwa sababu mara ya kwanza ulipomuomba na alipokujibu haukumkiri kuwa yeye ndiye aliyefanya au yeye ndiye aliyejibu maombi yako kwa kuiondoa nadhiri yako. Lakini pia kwa sababu kibali chake hakipo juu yako, hawezi kuyakubali maombi yako. Unajua ya kwa nini? Kama mimi sikukubali wewe, sauti ya maneno yako, nitaikataa hiyo sauti. Kwa hivyo nikiwa sikubali sauti yako au nikaikataa sauti yako, hata yale maneno utakayokuwa unaniambia sitayapokea. Na ndivyo Mungu alivyo, anayakataa maombi yako na hata sauti yako haitasikiwa mbele za Mungu kwa sababu ameikataa sauti yako. Siwezi kukukasirikia wewe alafu nikaipenda sauti yako na maneno yako. Ukianza kumchukia mtu, hata kama alikuwa ni mwema wakati ule, lakini mnapokuwa tayari mmetarakana au mmefarakana, chochote atakachokisema hata kama kitakuwa ni chema, kitakuwa ni upumbavu. Hata akikupa zawadi hutaipokea, bali utaipokea kwa shingo upande au kwa kinyongo. Mungu sasa yeye hana kinyongo, lakini anaikasirikia sauti yako na huwezi kupata majibu ya maombi yako. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu. Hata kama utazungumza maneno mazuri mbele za Mungu, utasujudu, utapiga magoti, utagaragara, utajipaka majivu, utavaa nguo za magunia, utasema mambo yote, Mungu anakushangaa. Mungu anakushangaa. Ndio maana anasema yeye hawi radhi na wapumbavu. Jambo la tatu, Mungu ataiharibu kazi ya mikono yako. Ndio maana unakuta duka litaibiwa, utanunua kitu kitaibiwa, au vitu vitakuwa vinapotea, au vitu vitakuwa vinaharibika, utaweka mfanyakazi atakuibia. Yote hiyo ni uharibifu wa kazi ya mikono yako. Kwa sababu umeiweka nadhiri usiondoe, Mungu atapambana kinyume cha kazi yako au kinyume cha kazi ya mikono yako. Kwa hivyo ukadiri unavyo struggle au unavyopambana wewe kujiondoa kwenye hitaji au kujiondoa kwenye uhitaji wa kazi ya mikono yako au kipato chako, Mungu anakushikia kinyume. Unaposhikiwa kinyume, maana yake Mungu anapambana na kazi ya mikono yako. Kwa hivyo unapopambana na Mungu, kwa sababu Mungu hambariki mtu kwa kubariki kazi ya mikono yake na umlaani mtu kwa kuharibu kazi ya mikono yake. Kuweka nadhiri usiondoe kunamfanya Mungu aiharibu kazi ya mikono yako. Kwa kila kazi ya mikono yako itaharibiwa. Unajenga nyumba, unakuja upepo unaezua, au inaungua moto, au ulinunua gari linapinduka au linashika moto. Zote hizo sio shetani, ni Mungu anapambana kinyume na kazi ya mikono yako. Kwa hivyo unapoona mabaya yanakujia au yanakujilia, ina maana kwamba Mungu amekushikia kinyume kwa sababu ya kutoiondoa hiyo nadhiri. Je, ni kwa namna gani hutafanikiwa? Mtu hufanikiwa, mtu hubarikiwa kupitia kazi ya mikono yake. Nje ya hapo, kufanikiwa ni ndoto za bunwasi. Watu wengi wanafikiri labda wakiombewa sana na manabii au wakahama makanisa wakaenda kwenye makanisa yenye unabii au utabiri wa kile ambacho wanacho au kile ambacho waliwahi kufanya, wanaweza wakapata majibu. Mimi nataka kuambia Mungu anabariki kazi ya mikono. Mungu abariki zile tabiri au nabii za watu wanazozitoa. La hasha. Kwa cha msingi, ili Mungu asikushikie kinyume kazi ya mikono yako, basi ni vema ukaiondoa hiyo nadhiri upesi. Nimetaja mambo matatu ambayo yanaainisha madhara ya kutoiondoa nadhiri. Jambo la kwanza, Mungu anakuwa hawi radhi na wewe, anaondoa kibali kwako na hawezi kukukubali. Jambo la pili, Mungu anaikasirikia sauti yako, maana yake anayakataa maombi unayoyapeleka kwake. Jambo la tatu, Mungu ataiharibu kazi ya mikono yako, au anafanya kinyume na yale unayoyafanya hayafanikiwi. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye anapiga mark time, ana struggle, hawezi kusogea, hawezi kuona mema juu yako. Kwa sababu ya madhara haya, katika mstari wa 5 amesema ni bora usiweke kabisa nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Kwa swala la kuiweka nadhiri hakuna kusema oh, nilipitiwa, sikufikiria vizuri. Ukiweka tu ni sharti uiondoe. Ndio maana mimi sijawahi kuweka nadhiri kwa Mungu. Huwa sipendi sana kuweka nadhiri kwa Mungu, na wala sipendi sana kuweka nadhiri kwa mtu, au nikamwambia baba yangu nikampa ahadi kwamba mimi nitakufanyia hiki pindi Mungu akifanya hivi. Kwa hiyo si vizuri kuweka nadhiri, lakini kuna nadhiri ambazo ni muhimu sana kuziweka ili uonyeshe commitment yako kwa Mungu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 21 hadi mstari wa 23, uone jinsi ambavyo Torati ilivyokuwa ina sheria ngumu mtu unaposhindwa kuiondoa nadhiri. Nitasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 23 kuanzia mstari wa 21 hadi 23. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako. Kwa hivyo itakuwa ni kila siku Mungu anaitaka, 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 hata kudai. Ahadi ya deni ni kulipa. Kwa hivyo inakuwa ni deni mbele za Mungu. Mstari unaofuata, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Umeona? Lakini ukijizuia usiiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya. Kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako ni sadaka ya hiari uliyoiahidi kwa kinywa chako. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanatoa nadhiri kwa vinywa. Unaweza ukaweka nadhiri kwa sababu ya sadaka ya upendo, au unampenda Mungu, ukasema mimi chochote kile ambacho Mungu atanibariki kwacho basi nitamtolea. Basi unakitoa kweli, na usipokitoa unaitwa mpumbavu. Hapo ndio kuna shida. Kuweka nadhiri usiondoe, au ukawa mlegevu ukakawia kuiondoa hiyo nadhiri, ni dhambi kwako. Ili kukwepa dhambi hii ya kujitakia, ni vyema ukajizuia ili usiweke kabisa. Kuna wengine anasema Mungu akinipa mtoto nitamtoa mtoto huyu awe wa Bwana, au nitamtoa kuwa wakfu kwa Bwana. Unamtoaje huyo mtoto? Sio kwamba unamleta kanisani. Maana yake kuna maneno yanayoendana na maisha ya mtoto. Kwa mfano, aliposema nitakutolea, mwanamke anaitwa Ana, ukisoma kitabu cha Samueli sura ya kwanza, akasema Mungu akinipa mtoto, au mama yake Samsoni alisema Mungu akinipa mtoto atakuwa mnadhiri wa Bwana. Kwa hivyo tunapotoa watoto kwa Bwana, maana yake wale watoto tunakuwa tumewatoa dhabihu kwa ajili ya Mungu, watumiwe na Mungu. Huwezi kujua ni nini ambacho Mungu mama alisema, alitamka, au baba yangu alitamka kwamba mtoto huyu utakaponipa mtoto wa kiume nitamtoa we mtumishi wako. Na ndivyo ikawa, kwa sababu mama aliweka nadhiri ya kumtoa mtoto kama mama yake Samsoni alivyomtoa pale madhabahuni. Twende kitabu cha Hesabu sura ya 36. Kitabu cha Hesabu sura ya 36 mstari wa kwanza mpaka 16.
Amina msikilizaji, kitabu cha Hesabu sura ya 36 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema: Kisha wale wakuu wa nyumba za mababa Ya jamaa ya wana wa Gileadi mwana wa Makiri mwana wa Manase, katika jamii za wana wa Yusufu, wakakaribia na kunena mbele ya Musa na mbele ya wakuu walio juu ya nyumba za mababa ya wana wa Israeli. Wakasema, Bwana alimwagiza bwana wangu awape wana wa Israeli nchi kwa kupiga kura iwe urithi wao. Tena bwana wangu aliwaagiza, na Bwana awape binti za Selofehadi ndugu yetu huo urithi wa baba yao. Mstari wa 3, wakiolewa na watu wa wana wa hizo kabila nyingine za wana wa Israeli, ndipo urithi wao utatwaliwa na kuondolewa katika urithi wa baba zetu, na hiyo kabila watakayotiwa ndani yake itaongezewa urithi wao. Basi urithi huo utaondolewa katika kura ya urithi wetu. Mstari wa 4. Mstari wa 4, tena itakapokuwapo hiyo yubile ya wana wa Israeli, ndipo urithi wa hiyo kabila ambayo wamekuwa ndani yake utaongezewa huo urithi wao. Hivyo urithi wao utaondolewa katika urithi wa kabila ya baba zetu. Mstari wa 5. Basi Musa akawaagiza wana wa Israeli kama neno la Bwana lilivyokuwa, akisema, kabila ya wana wa Yusufu imenena yaliyo haki. Bwana ameagiza neno hili katika habari ya binti za Selofehadi, akasema, na waolewe na waume wawapendao, lakini na waolewe katika jamaa ya kabila ya baba zao. Mstari wa 7. Hivyo hapana urithi wowote wa wana wa Israeli utakaotoka kabila hii kwenda kabila hii, kwa kuwa wana wa Israeli watashikamana kila mtu na urithi wa kabila ya baba zake. Na kila binti atakayemiliki urithi katika kabila yoyote katika wana wa Israeli ataolewa katika jamaa moja ya kabila ya baba yake, ili wana wa Israeli wapate kumiliki kila mtu urithi wa baba zake. Mstari wa 9. Hivyo hapata kuwa na urithi wao wote utakaotoka katika kabila kwenda kabila hii, kwa kuwa kabila za wana wa Israeli zitashikamana kila mmoja na urithi wake mwenyewe. Mstari wa 10. Basi hao binti za Selofehadi wakafanya kama Bwana alivyomwagiza Musa, kwa kuwa Mala na Tisa na Hogla na Milka na Noa binti za Selofehadi waliolewa na wanaume wa ndugu za baba yao. Waliolewa katika jamii za wana wa Manase mwana wa Yusufu, na urithi wao ukakaa katika kabila ya jamaa ya baba yao. Mstari wa 13. Haya ndiyo maagizo na hukumu ambayo Bwana aliwaagiza wana wa Israeli kwa mkono wa Musa hapo katika nchi ya tambarare na Moabu karibu na Yordani hapo Yeriko.
Umeona? Kwa kuwa hili ni neno ambalo Mungu aliagiza, wana wa Israeli walishika sana maagizo kupitia sheria, Torati na amri ambazo zilikuwa zimewekwa namna ya kuweza kutimiza zile nadhiri. Na unaona hata mambo ya kuoana, mambo ya kufanya hivi, mambo ya kubadilishana hiki na kile, ni nadhiri ambazo walikuwa wanaziweka. Chochote walichokuwa anafanya, hata kama walikuwa anamwahidi mtu, ni kama alikuwa anasema kwa Mungu. Kwa sababu unapomwahidi mtu kwamba usije ukanisaliti, usije ukafanya hivi, ni nadhiri ambayo unakuwa umeiweka na inaweza ikala maisha yako. Kwa kuwa neno hili ni la Mungu, linatumika hadi kwetu. Huwezi ukasema ni Israeli. Kwenye mazingira ya Israeli ni tofauti na mazingira ya kwetu, kwa sababu ni neno la Mungu ambalo linatawala dunia yote na watu wote. Kwa hivyo kwa wazazi wetu wa kiroho na wa kimwili wanayo mamlaka ya kubatilisha nadhiri za haraka zinazowekwa na watoto wa kiroho na wa kimwili waliopo chini ya malezi yao, iwapo tu watasikia nadhiri walizoziweka na wakatambua kuwa nadhiri walioiweka ni nadhiri ya haraka. Ziko nadhiri za haraka. Kwa mfano, mwaka jana tulipokuwa tunaingia 2017, nilisimama mimi kuomba rehema kwa ajili ya wale watu ambao walikuwa wameweka nadhiri na wakawa wamekula mafungu ya 10, walikuwa yani mtu anatoa nadhiri ya haraka bila kufikiri, basi ili kwa sababu ya kujifurahisha au yeye mwenyewe labda kuona kwamba akitoa nadhiri Mungu atajibu. Kwa hiyo inaitwa nadhiri ya haraka. Kwa hiyo baba mkuu wa nyumba au Mwenye daraka kama mimi mtu wa Mungu hapa naweza nikajua kwamba hii nadhiri ameiweka kwa haraka, kwa hiyo naweza nikaibatilisha na isiweze kukudhuru. Nadhiri ya haraka maana yake nini? Nadhiri ya haraka ni nadhiri anayoweka mtu pasipo kufikiria vyema. Kwa mfano mtu anasema Mungu akinipa mtoto nitanunua kiwanja cha kanisa, vyombo vya kanisa. Wako watu wengi na wakumbuka walisema nitanunua vyombo, nitatoa hela za kununulia vyombo, lakini walipopata pesa wakasahau kuweka kutoa hiyo nadhiri. Mara nyingi ni nadhiri ambazo zinaweza zikasababisha madhara kwa sababu ya mtu kutokufikiria. Kwa hiyo kama sisi wazazi wa kiroho huwa tunaziondoa au tunazibatilisha zile nadhiri kwa maombi ya rehema ambayo mtu anaweka ambayo iko juu ya uwezo wake. Kwa mfano unaposema nitanunua kiwanja cha kanisa, wakati kiwanja cha kanisa labda ni milioni 10, 20, wewe hata shilingi una, lakini uliiweka kwa haraka kwa sababu ya msisimko. Ni nadhiri ambayo umeiweka mtu bila kujali mazingira ya kuitimiliza hiyo nadhiri. Hii ni nadhiri kubwa uliyoweka mtu katika masuala madogo, na mara nyingi hailingani na uwezo wako ulionao. Ni nadhiri ambayo mtu anaiweka huku akiwa hana hata uwezo wa kuiondoa. Hizo zinaitwa nadhiri za haraka. Kwa hivyo viongozi wa kiroho kama wamepata kibali wanaweza wakabatilisha hizo nadhiri. Usiweke nadhiri ya kitu ambacho huna uwezo nacho kukifanya. Weka nadhiri ambayo una uhakika au utashindwa kuiondoa au kuitimiza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hataacha kukudai hiyo nadhiri au kuitaka kwako. Kila siku itakuwa inapiga kelele. Mungu ataidai mpaka umelipa hiyo nadhiri, hata kama uliiweka kwa haraka. Kwa sababu Mungu yeye anachojua ulisema kwa nia njema na lazima uilipe. Na namna Mungu anavyokudai ni kwa njia ya kutokuwa radhi na wewe, na pia unaitwa mpumbavu. Tatu, pili unakasirikiwa sauti yako, kile utakachokiomba hakitajibiwa. Tatu, ataiharibu kazi ya mikono yako kwa kukuhesabia dhambi daima. Mpaka umeiondoa ndipo ataacha kuitaka kwako. Tumia muda huu kutafakari ni nadhiri ngapi ulimwekea Mungu na amekujibu maombi yako, lakini haujatimiza. Muombe rehema, kisha chukua hatua haraka ya kutimiza nadhiri zote ulizoziweka. Mwingine alisema, Mungu akinipa mshahara wangu wa kwanza nitamtolea Bwana mshahara wote. Bwana amekupa kazi, lakini hadi sasa hujatimiza nadhiri yako. Timiza nadhiri yako. Mungu akinipa mtaji, kuna watu walikuwa wanauza vitu vyao, wakaja kwenye maombi vikauzwa. Mwingine aliuza sijui kiwanja, alafu akakimbia akaenda kununulia kitu kingine, nadhiri ya kutoa ile zaka hakutoa. Yeye anafikiri amepanda hiyo bodaboda au amepanda hiyo gari, ni kama amepanda kitu cha kwake. Vyote hivyo ni vya Bwana, maana unapoomba kutoka kwa Bwana, Mungu anatoa vya kwake ili vimrudie au vimrudishie utukufu. Kwa hivyo huwezi kuuza kiwanja kwa milioni 2 usitoe 200,000, alafu ukakimbia kwenda kununua kitu kingine ukaacha kutoa nadhiri. Kwa hiyo hiyo nadhiri itakutafuna. Na unaweza ukashangaa unafiliwa na watoto ukaanza kusema shetani. Kumbe kuna watu wengine hapa wanakujaga kuomba hela hapa. Baba, nipe hela kidogo hapo, nimebanwa kidogo. Unampa zile hela, hataki kurudisha na wala haonyeshi nia ya kuzirudisha kwa sababu ni za kanisa, sio za kwangu. Sasa ukila zile pesa au kakataa kuzirudisha, maana yake ni kama umeenda kwenye fuko la sadaka umeiba, unaiba laana, unaiba kifo. Unaweza ukaua watoto wako, ukaua mke wako. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana hata kuja kuomba misaada kanisani. Kanisani sio mahala pa kuja kuomba msaada. Yaani hizi pesa zinazotolewa ni machozi ya watu, ni damu za watu. Kwa hiyo si vizuri kutoa sadaka ukarudi kuiomba. Ngoja nikwambie juu ya amri ya 8, kitabu cha Kutoka sura ya 20. Uone mwizi anavyotendewa au anavyofanyiwa. Kutoka sura ya 20 mstari wa 15. Rusi nisomee hapa. Kutoka sura ya 20 mstari wa 15. Inakaa mstari kadogo tu.
Kutoka 20 mstari wa 15 inasema usiibe.
Usiibe. Ni amri ya ngapi? Ya 8. Si ndio? Amri ya ngapi? Ya 8.
Ya 8.
Kutotimiza nadhiri ni wizi. Kwa sababu Mungu umemuomba kwamba mimi Mungu ukinipa mtoto nitatoa kitu fulani. Mungu ukinijibu, Mungu ukirudisha ndoa yangu nitatoa kitu fulani. Alafu unabana hiyo nadhiri. Unaacha kuiondoa, unaitwa mwizi. Amri inasema usiibe. Huwa tunajisahau pale tunapoiba vitu vidogo vidogo na kudhani havina shida. Kiukweli ni kuwa tunaiba sana. Unachukua shilingi 100 kwenye pochi ya mama au pochi ya mume wako, unachukua 100,000, wote huo ni wizi. Shilingi 100, 1,000, laki, milioni, wote ni wizi. Haijalishi kwamba umeiba kitu kidogo au kitu kikubwa. Wizi ni wizi. Ni kitendo cha kuchukua kitu kisichokuwa chako bila ruhusa au idhini au taarifa ya mwenye nacho. Kwa mfano, kama mtu hajakupa ukaamua kujilipa, maana yake tayari umeiba. Ni sawa sana huyu mtu aliyetoa nadhiri kwamba Mungu akinifanikisha kuuza kiwanja au nyumba, akaiuza alafu akakimbia. Kuna watu wengine sasa hivi hawanisalimii humu kanisani, ninawajua, kwa sababu wameuza vitu vyao na walikuwa wametoa nadhiri kwamba Mungu akinifanikisha kuuza nyumba nitalipa fungu la 10. Kwa sababu ya matatizo yake na udanganyifu wa shetani, Biblia inasema msipende dunia wala mambo yaliyomo ndani ya dunia. Na nyakati za mwisho Biblia inasema watu watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Mtu anaona fedha amegeuka kuwa Mungu wake, kwa hiyo anaamua kuchikichia zile pesa zote, alipi kodi ya Mungu au alipi zaka ya Mungu, wala atoi malimbuko, basi anaona ni haki yake. Leo wamekuwa adui na wanajificha. Hata anapokuwa na sali anabonyea. Sasa wewe kwa nini unajiweka kwenye kifungo cha lazima? Hii ni amri inayohusiana na uaminifu 100%. Ukiwa na sifa ya uaminifu huwezi iba. Alafu kuibia serikali hatuoni ni wizi, kwa mfano unapokataa kulipa kodi. Maana serikali sio mtu fulani, kwa hiyo kuibia kampuni au agency wako sio issue, pia tunaona ni sawa sawa. Kwa mfano mtu anaweza akaiba hata USB humu ofisini, akaiba chaja, akaiba simu, au akabadilisha laini, akaiba betri, vitu vidogo tu. Anaona si bora ya atumie, ya aache kitu kibovu humu ndani kwa sababu ni cha taasisi, itanunua kwa sababu ina pesa. Au akaamua kubakia na pesa zilizosalia kwenye vitu alivyonunua. Ni wizi. Ukweli ni kuwa huo ni wizi tu. Ukiangalizia mitihani ukadesa, kule shuleni tulikuwa tunasema anadesa. Yaani ukaibia mwenzako majibu yake, pengine alikuwa amekosea, unadesa, mwisho utashindwa, utaiba. Ni wizi kudesa, ni wizi. Unamuibia nani? Uibii serikali? Uibii mtu, unamuibia Mungu. Ukikwepa kulipa kodi ni wizi. Ukiondoka bila kulipa ushuru wa maegesho ni wizi. Konda wa daladala akisahau kukudai nauli, nawe ukaona amekuchunia, ukauchuna na wewe, ni wizi. Ukizidishiwa salio na muuza bidhaa dukani au tuite chenji usirudishe, ni wizi. Wizi ni wizi. Baada ya kufika kazini saa 2 unafika saa 4. Na wako watu hapa Divine Radio wanakuja saa wanayotaka, na ikifika mwisho wa mwezi wanakunja uso. Mbona mimi mshahara umechelewa? Mimi na mahitaji mengi. Wako wengi, ni wezi. Tuna wezi wengi. Kwanza hata ule muda ni nadhiri umeiweka kwa Mungu, nitakuwa nafika saa 2. Sasa hivi watu wanafika saa 4, saa 6, saa 8.
Lakini mshahara anadai, chochote kile anadai, au anakuja kuendesha kipindi mfano. Anasema mimi sasa nimechoka, sitaki kuendesha, kupokea simu. Ni wizi, kwa sababu unawajibika kuwajibu wateja na kuwapokea simu zao. Ni wizi. Basi bora usingekuja kukesha, ukabaki nyumbani au ukalala kwenye kipindi. Usiku wewe unajikuta mtu umechukua shuka gubi gubi huko chini kwenye kapeti unalala unakoroma tu. Ni wizi. Ukifika saa 2:30 bila sababu za msingi au kutokujali muda wa kazi kufanya mambo yako ni wizi. Unaona pitilizo unaenda kufanya mambo yako ni wizi. Umeiba muda wa mwajiri wako, umeiba muda wa Mungu. Hata kama hutaki ndivyo ilivyo. Mpaka hapo utagundua kuwa tunaiba sana. Aise. Kila siku tunamwibia Mungu. Wanawake wanapiga ganji, wanaita kupiga ganji, ni wizi. Ikisaza hiyo chenji iweke pale, mwambie mume wako mimi chenji imebaki. Umeona? Akwambie mama tumia. Wewe unakula tu, unachikichia tu. Ah, usichikichie. Kuna kitu kizuri sana hapo. Katikati ya ubishi wetu wa kujisahau kwetu tunakojidai, huwa nafsi zetu na dhamira zetu bado hutuambia ukweli. Dhamira ni kengele inayopiga kelele au alamu inayopiga kelele wakati wote kutuambia tumeiba, tumezini, tumefanya makosa. Chochote kile ambacho unakifanya bado dhamiri yako inakudai, ujue ni maumivu. Haleluya. Kwa hivyo nilikuwa nasema tunaposikia dhamiri zinapiga kelele kwamba mwemezi umekosea, mwemezi umeiba, hujawa mwaminifu na kadhalika, basi uwe mwaminifu kuiondoa hiyo nadhiri. Chochote kile ambacho unakifanya kinyume na uaminifu ni wizi. Tunapokataa kuiondoa nadhiri ni wizi. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 31 na 33, angalia Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Mstari wa 32, si kwa mfano agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipomshika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Mstari wa 34 na 3, bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitaitwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. 34, wala hawataufundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Mungu anaenda kufanya agano na kanisa lake. Hakuna haja ya kukumbushwa sana habari za wizi, habari za nadhiri, habari za kutotoa malimbuko, habari za zaka, habari za dhabihu. Kuna watu wengi hapa mimi nawajua tu wengi, nimewaombea. Walikuwa na vitu vyao, magari mikweche wameuza, wakati walikaa navyo kabla hata sijaja Kahama. Nimekuja Kahama hapa, nimeanza maombezi, wamefanikiwa. Wengine walikuwa wana watoto, nadhiri waliweka kwamba Mungu akinipa mtoto nitafanya hivi, hawajawahi kufanya. Wengine watoto wao walikuwa naumwa sickle cell, wanaongezewa damu kila mwezi. Wagonjwa wa kutupa, wengine wanakunywa sulfuric acid, wengine hawawezi kutembea. Mungu akiniponya nitafanya hivi. Kokote pale ulipo mwana Divine, umeombewa kwenye kituo hiki na hujawahi kurudi kutoa malimbuko ya uzao mpya wa yale ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yako, ujue wewe ni mwizi kabisa, mwizi. Na niliwahi kubadilisha mtindo wa maombezi, nikasema sitakuwa naombea mtu ofisini, kwa sababu wengi ni matapeli, wanakuja hapa wanaombea ofisini, alafu akishafanikiwa hawarudi. Ni bora uje pale madhabahuni ukalie kiti, utoe sadaka, angalau tulipie hata umeme, tulipie hata kiti. Hakuna haja ya kukumbushwa. Mimi nakwambia kwa mara ya mwisho, huu ni mwaka 2018, ni mwaka wa uzao mpya. Mungu ataenda kuinua watu wengine.
Waaminifu ambao watatenda kazi pamoja na Mungu na Mungu atawabariki. Ukiacha kufanya, Mungu atainua mawe. Makanisani tunaambiwa na watumishi mbalimbali, lakini bado ndani ya mioyo yetu tunajua hiki tulichokifanya sio sahihi. Wizi ni wizi bila kujali thamani ya ulichokiiba. Ukiiba pini ya shilingi 100, nami nikaiba dhahabu ya bilioni 3, wote sisi tumeiba. Mbele za Mungu ni wezi. Wanadamu ndio upima kwa macho yao kutokana na thamani ya vitu walivyoviiba. Ndio maana utakuta sheria ya mwizi wa kuku na sheria ya mtu aliyeiba bilioni 3 ni tofauti. Lakini kwa Mungu mwizi ni mwizi. Nitoe mfano. Kwa mfano, ofisini hapa tuna simu za ofisi mfano. Labda simu yako ina betri inayofanana na simu ya kwako. Betri yako imeishiwa nguvu. Kwa hiyo unachukua betri ya simu ile ya ofisi unabadilisha, unaweka kwenye simu yako, alafu unaacha betri mbovu ya simu yako. Wizi ni wizi. Au kuna kitu ambacho nakihitaji nyumbani kimepungua, lakini ofisini hakina kazi, hata kama ni kompyuta imekufa au kitu gani kimekufa. Kuna watu hapa walikuwa wanaiba microphone. Mtu anaiba wire, mtu anaiba USB, mtu anaiba charger, mtu anaiba simu za ofisi, mtu anaiba chochote ili mradi amekiona. Misumari imebaki, sijui pini zimebaki, gundi imebaki, karatasi anabeba anaenda nyumbani nazo. Wote ni wizi. Ni bora ukaomba ukapewa ruhusa ya kutumia kila ambacho umekiona kimesaza, ukafikiri labda hakina kazi. Hata kama hakina kazi, usichukue kitu cha ofisi. Kwa hivyo unapofanya labda ukafanikiwa kwenye kile hitaji lako, bado wewe ni mwizi, unatakiwa kwenda kutubu na kumwambia Mungu na bosi wako uliyemuibia. Tuende tukasome kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Warumi sura ya 2 mstari wa 14 15.
Amina. Warumi sura ya 2 mstari wa 14, Biblia inasema, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Mstari wa 15, hao waonesha kazi ya Torati ili yaliyoandikwa mioyoni mwao, dhamira yao ikawashuhudia,
Dhamira yao ikawashuhudia.
na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashtaki au kuwatetea.
Ni kweli. Haleluya. Katika siku zile Mungu atazihukumu siri za wanadamu sawasawa na Injili ya Paulo kwa Yesu Kristo. Tunapochukua chochote ambacho si chetu bila taarifa ya mmiliki wa mwenye nacho, ni mwizi, ni mwizi. Ni wangapi leo hii wanaweza kuokota pesa alafu mwenyewe akaja kuulizia kwa kuwa aliangusha na wakampa mtu huyo hiyo pesa. Kwa mfano mimi nimedondosha hapa ofisini, mtu akakuta ofisini pesa imedondoka, anafagia anaichukua. Au kanisani, asemi jamani, pesa ya nani nimeokota hapa kanisani, simu ya nani nimeokota, Biblia ya nani? Kama ulichukua kitu cha mtu kanisani, kirudishe. Uliokota pesa kanisani sio za kwako, mwenye nayo anaitafuta. Usikute pesa ukasema nimeokota, cha kuokota sio cha kuiba. Hiyo ni lugha ya shetani. Labda uziokote porini, barabarani, kwa sababu hakuna mwenye nayo. Lakini umekutana naye anadai kwamba mimi pesa yangu nimedondosha sasa hivi, mpe. Mpe. Ni wangapi leo wanaweza kuokota pesa alafu mwenyewe akaja kudai wakamrudishia? Nadhani ni watu wachache sana. Ni wangapi ambapo mwenye nauli konda Amesahau kukudai nauli, na wewe ukachikichia, ukalala kwenye kiti, ukajifanya labda umsikilizi wala uoni kitu cha mtu ili uweze kukwepa hiyo kulipa. Kwa hivyo ni wangapi ambao wanaweza wakafanya hivyo, akamrudishia mtu chenji? Kwa mfano mimi nilikuwa narudishiwa pesa, ninajua kwenye kuchukua zaidi ya kile ulichochukua, ulichopewa au ulichostahili kupewa, ni kujitafutia mtego wa ibilisi kuendelea kupoteza mafanikio yangu. Huo ni wizi kabisa. Kwa vipi? Kama umeokota shilingi 10,000 na hujaona mwenye nayo, nao ukajiendea ukatumia 10,000 hiyo utakavyo, hapo hakuna shida. Lakini kama umeokota alafu mwenye kuiangusha akaja akaulizia na ukasikia halafu ukakausha, nayo huo ni wizi kabisa. Hakuna jina jingine ambalo unaweza ukapewa. Tukijikagua taratibu, tunaiba vingapi kuanzia siku inaanza mpaka inaisha? Toka tarehe 1 umeisha iba vingapi? Umeiba muda wa Mungu, umeiba muda wa mwajiri wako, umejibia muda, umeiba, umeiba, umeiba. Vikubwa kwa vidogo, vingapi tunaiba? Mungu anatujua sisi ni wezi. Hata kwenye Malaki kasema bila kupepesa macho, mnaniibia. Tunamalizana kwa kuibiana. Wanadamu hasa tumeanza pia na kumuibia Mungu. Kitabu cha Malaki, ukisoma vizuri kitabu cha Malaki utagundua watu wanamuibia Mungu zaka, malimbuko, dhabihu. Kuna watu nakwambia hapa hawatoagi zaka, tena wafanyabiashara hawa kina Rusi wanaouza karanga humu ndani. Unatoaga zaka kweli? Eti mama, karanga za mayai unatoaga zaka? Sema ndio. Haleluya. Unajua neno la Mungu ni upanga, linachoma huku na huku. Hata mimi mwenyewe najihubiri, ndio naenda kutafakari kitu gani nimeiba. Nimeiba muda wa Mungu, nimemwibia nani, nimeokota cha nani na sijarudisha. Kwa hiyo Mungu atusamee, na nitaenda kuomba rehema sasa. Kama wewe una kitu ambacho umeiba, umeokota, hujarudisha, mwenyewe anadai, basi kirudishe ili Mungu asiendelee kukudai. Na kuna watu ambao wamechukua bahasha, labda niseme za malimbuko. Wao wanafikiri labda ulikuwa ni kumfurahisha yule askofu. Hujamfurahisha askofu wala mwemezi. Zile ni za Mungu kabisa kabisa. Kwa sababu kama usingesikia moyoni, dhamiri yako isingesikia moyoni kwamba kweli ninaweza nikapata 500,000, kweli ninaweza nikapata 100,000, kweli ninaweza nikapata 50,000, kweli ninaweza nikapata 20,000, kweli ninaweza nikapata 10,000, kweli ninaweza nikapata 5,000. Basi uwe radhi, basi ukaitoa hiyo nadhiri mapema kabisa, na usijihesabie kwamba mimi nina madeni mengi, watoto hawajaenda shule, sijapata ada. Wewe hiyo kazi sio ya kwako, ni ya Mungu. Mungu hawezi kukupa mtoto asijue kwamba mtoto atasoma. Never. Mimi hiyo nilikataa kabisa. Nina watoto wangu wote walisoma private school kutoka kindergarten mpaka vyuo vikuu wamesoma kwa ada. Kwa hivyo ya kwangu kutoka kwenye jasho langu. Kwa hivyo sioni tatizo kwamba mimi kama mzazi, na sikuwa kwamba nina pesa, lakini niliamini kwamba Mungu hawezi kunipa mtoto akue aende shule alafu Mungu asiniwezeshe katika mahitaji ya mtoto. Kwa hivyo lazima tumwangalie Mungu zaidi. Ndio maana tunahitajika kuwa waaminifu zaidi, na somo hili liweze kuleta changamoto kwako ili ujioji mangapi umemwibia Mungu, mangapi umefanya ambayo yameweza kuondoa kibali. Maana Mungu hawezi kuwa radhi na wewe, utaitwa mpumbavu. Ni bora usiitwe mpumbavu, uondoe hiyo nadhiri. Na pia kibali chako kinaondoka. Mungu akukubali, chochote utakachofanya kitafanikiwa. Mungu anakasirikia kazi, sauti yako. Ukiomba Mungu anasema ondoeni kelele zenu. Ukisoma kitabu cha Isaya pale anasema ondoeni kelele zenu, sitaki kusikia, mnaniibia mimi. Kwa kama we ni mwizi, Mungu hawezi kukusikia. Basi Mungu akubariki. Basi nikaombe kwa ajili ya rehema ya wale ambao wanatembea juu ya laana ya kuiba. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mtakatifu Yesu, mwana wa Mungu uliye hai. Somo hili ni fundisho ambalo litakwenda kutuondoa kwenye madhara ya kuweka nadhiri alafu hatuziondoi.
Baba, ninaomba rehema na msamaha na huruma yako iwe juu yako, sawa sawa na kitabu cha Maombolezo. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, na rehema za Bwana ni mpya kila siku asubuhi, mchana. Baba, ninaomba huruma zako ziwakalie watoto wako wa kike na wa kiume walioweka nadhiri na hawajaziondoa, na wengine walichukua bahasha siku ya Jumapili, na wengine wameshatoa, hata wale ambao hawakuwepo waliweza kutoa nadhiri zao. Baba, ninaomba uwabariki hao waliokwisha toa. Baba, ninaomba mkono wako uende pamoja na watoto wako ambao walichukua bahasha wakaweka nadhiri za malimbuko kwa ajili ya uzao mpya na uzao wa kwanza kwenye maisha yao. Baba, bariki, takasa.